Habari za usiku wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Wasomaji wenu usiku huu ni mimi Albert Nitwa nitakayewaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Na katika meza yetu ya michezo na burudani usiku huu tunaye Isaac Gamba. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Kwa mara ya kwanza Zanzibar itakuwa na wagombea 7 katika uchaguzi wa urais baada ya tume ya uchaguzi kuyapitisha majina yote ya waliochukua fomu kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Wagombea hao wamepitishwa baada ya kukamilisha masharti ya sheria za uchaguzi za Zanzibar na pia baada ya muda wa pingamizi wa masaa 24 kukamilika na bila kutokuwepo kwa pingamizi yoyote. Majina hayo yaliyopitishwa katika mchakato huo wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar kwa nia ya urais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kupitia Chama cha Mapinduzi, Maalim Seif Sharif Hamad kupitia Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Juma Ali Khatib chama cha Tadea, Mheshimiwa Said Sudi chama cha Wakulima na chama cha Wakulima cha AFP na Mheshimiwa Haji Ambar Khamis chama cha NCCR Mageuzi. Wengine ambao watawania urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa Oktoba ni pamoja na Mheshimiwa Haji Hamis Haji wa chama cha NRA na Mheshimiwa Kasim Ali Bakari wa chama cha Jahazi Asilia. Hata hivyo, kutokana na kukamilika kwa zoezi hilo, baadhi ya wagombea hao wameipongeza tume ya uchaguzi ya Zanzibar kwa zoezi hilo limekwenda uzuri na kuahidi kuwa kampeni zao zitakuwa ni za kistaarabu, ambao wameahidi kutekeleza masharti yote ya uchaguzi.
Tunasubiri tarehe 10 tume ya uchaguzi itangaze siku ya kampeni, tuanze kampeni, lakini kama tulivyokwisha kuzungumza kwamba chama chetu cha Tadea tutafanya kampeni za kistaarabu na za kuheshimiana, kwa sababu sasa Zanzibar inaonyesha kwamba ni Zanzibar mpya. Hata ukiangalia zoezi zima la mchakato wa kurejesha fomu, hakukuwa na mambo ya mapingamizi, hakukuwa na mambo ya uvunjifu wa amani. Kwa hivyo hii ni kuashiria kwamba serikali ya umoja wa kitaifa inayokuja basi ni serikali yenye maana. Lakini
Nimeridhika na muda ulipofika kwamba hakuna mtu ambaye amewekewa pingamizi katika wagombea 7 wa urais wa Zanzibar. Hii inatupelekea kwamba uchaguzi tunaoelekea sasa hivi utakuwa uchaguzi wa kuiletea Zanzibar kuwa ile inayotakiwa na wananchi wa Zanzibar.
Hali kama hiyo pia ilikuwepo kwa wagombea 10 wa viti vya baraza la wawakilishi na udiwani katika wilaya Mjini, ambapo ITV ilishuhudia picha za wagombea zikiwa zimebandikwa nje, huku msimamizi wa uchaguzi wa wilaya Mjini Bwana Mohamed Ali Abdalla akiambia ITV kwa jumla ya wagombea 24 wamejitokeza katika majimbo 10 kwa ajili ya viti vya baraza la wawakilishi.
24 ambao walioweza kurejesha fomu mpaka siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2010, na jumla ya madiwani ni 54 ambao walirejesha fomu mpaka siku ya tarehe 30 saa 10 za jioni mwaka 2010.
Ubunge zimeshaanza nchini kote. Kwa hapa Zanzibar, kampeni za urais wa Zanzibar, uwakilishi na udiwani itajua kuanza Septemba 10. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Mgombea urais kupitia Chadema Dr. Wilbrod Slaa ameahidi kumaliza migogoro ya ardhi na kurudisha mashamba yote makubwa yaliyokuwa chini ya wawekezaji kwa wananchi wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara endapo watampa ridhaa ya kuwaongoza. Mwanahabari wetu Fosaro anaripoti.
Dr. Slaa ameahidi kufanya kazi hiyo ndani ya miezi mitatu mara baada ya chama chake kuunda serikali, ikiwa ni pamoja na kuwarejesha wafugaji waliohamishwa kwenye maeneo hayo katika zoezi la utoaji wa ardhi yao, hivyo kuwa kama wakimbizi ndani ya nchi yao. Mbali na ahadi hiyo ya kutatua migogoro ya ardhi, pia amewaahidi wananchi wa kijiji cha Dongobesh wilayani Mbulu kuwa endapo watampa ridhaa ya kuwaongoza, atahakikisha huduma za afya na elimu zinaboreshwa na zitatolewa bure kwa kila mwananchi, huku akitumia nafasi hiyo kumnadi mgombea ubunge wa jimbo la Hanang' Bi Rose Kamili.
Matatizo ya ardhi wilaya ya Hanang' hakuna asiyejua, iwe ni mashamba ya NAFCO, iwe ni tatizo la kupima ardhi yenu, iwe ni migogoro ya ardhi, kupimiwa ardhi na kadhalika, tunajua. Nimekwisha kutoa tamko mahali pengine na naomba nilirudie. Matatizo ya ardhi yanaisha kwa kauli, huhitaji fedha za kigeni. Wale wanaogawa ardhi mara mbili, wanaopokea rushwa kupitia ugawaji wa ardhi, Unachohitaji ni kauli na utashi wa kisiasa, huhitaji fedha za kigeni. Tunaomba ridhaa tuyakomeshe na yenyewe ndani ya siku 100.
Mgombea huyo wa urais yuko mkoani Manyara ambapo amefanya mikutano yake katika vijiji vinne vya wilaya za Mbulu na Hanang ambavyo ni Endasak, Basuto, Haydom na Dongobesh, na amepokelewa kwa umati mkubwa wa watu huku akifanya kampeni zake kwa kutumia basi dogo aina ya Hiace baada ya helikopta aliyokuwa akitumia kupata hitilafu. Kutoka Hanang mkoani Manyara, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. Jakaya Kikwete ameahidi kumaliza kero za umeme na maji katika wilaya za Kilombero, Kilosa na Ulanga mkoani Morogoro katika awamu ya pili ya uongozi wake. Kutoka Morogoro, mwanahabari wetu Devota Minja anaripoti.
Huyo ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akitua katika uwanja wa mji mdogo wa Ngerengere katika wilaya ya Morogoro tayari kuanza ziara ya siku mbili mkoani hapa kuomba kura kutoka kwa wananchi, ambapo akizungumza na wananchi mara baada ya kuwasili amesema serikali itasambaza umeme na maji katika wilaya hizo ambazo zimekosa huduma hiyo muhimu kwa muda mrefu.
Tutaendelea kusambaza umeme vijijini. Mwaka huu kwa mkoa wa Morogoro, mwaka huu kwa bajeti yetu ya mwaka huu tutakuwa katika wilaya za Kilombero, Kilosa na Ulanga. Lakini mwaka unaofuata tutakwenda kwenye wilaya nyingine. Kwa hiyo kila mwaka, kila wilaya tutaipatia maji, umeme, tutaendelea kusambaza umeme.
Aidha, Dr. Kikwete akizungumzia tatizo la muda mrefu la maji katika mji mdogo wa Ngerengere amesema litamalizika katika kipindi kifupi kijacho kwa kuunganisha mji huo na mradi mkubwa wa maji wa Chalinze kupitia msaada wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Nyinyi Wangerengere ni mashahidi, nilikuja hapa kuzindua mradi wa maji, lakini kama ile haitoshi, niliahidi wakati wa kampeni hapa mwaka 2005 kwamba tutawaunganisheni na mfumo ule wa maji wa Yawami wa Chalinze, na taratibu zake zimekamilika. Kwa China wametusaidia, maana tuna msaada kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali ya China. Serikali ya China inatuletea maji, tunaunganisha maji kwenye jeshi letu, kikosi chetu cha anga, tutapeleka Sanga Sanga, lakini na hapa mjini napo tutawaunganisha. Kwa hiyo mna maji kwa mfumo wenu, lakini pia mtakuwa mna uhakika wa maji hapa Ngerengere. Maji hayatakuwa tatizo tena. Mipango yote hiyo imekamilika.
Katika siku ya kwanza ya ziara yake mkoani hapa, Dr. Kikwete ameomba wananchi wa tarafa ya Mvuha, Matombo na Morogoro mjini kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kutawala katika awamu nyingine ili kuondoa kero na kukamilisha kazi na miradi mbalimbali ya kimaendeleo iliyokwisha anza. Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.